Sasa tunachojifunza hapa ni kwamba akina Kora walienda kinyume na Musa. Walivyoenda kinyume na Musa, Mungu akawaadhibu kwa kuweza kufanya nini? Aliwaadhibu kwa kuweza kuruhusu ardhi ifungue mdomo wake na kuwameza wale watu na moto ukaja juu yake. Kwa hiyo tunachojifunza kwamba hatutakiwi kwenda kinyume na watumishi wa Mungu na hatutakiwi kwenda kinyume pia na Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akashusha ghadhabu yake. Lakini pia tunajifunza kwamba ardhi ina uwezo wa kufunguka na kuwameza watu. Ndio maana utakuta kwamba kuna matetemeko ya ardhi yakitetemeka hivi, miji inapasuka, watu wanakufa, magorofa yanadondoka, kuna mambo kadha wa kadha yanatokea. Ardhi inawaadhibu watu kutokana na wale watu wanakuwa wamtumikii Mungu. Kwa hiyo Mungu anaachilia adhabu kupitia ardhi. Amen. Ardhi inaweza ikakupa mazao, lakini ardhi inaweza ikakuadhibu. Kuna watu wengine kwa sababu ya dhambi ardhi zao unakuta hazizai matunda kama inavyotakiwa, kwa sababu ardhi inaweza ikalaaniwa pia. Na tunatakiwa tujue kwamba ardhi inasikia. Ndio maana ilivyoambiwa fungua kinywa wameze hawa akina Kora na wale watu 250, ardhi ilifunguka kwa sababu ilisikia. Ilisikia maneno ya Musa aliyoyaongea muda ule. Kumbuka kwamba haikufunguka hadi Musa alipotamka yale maneno. Na alipotamka yale maneno ardhi ilifunguka mara moja na kuweza kuwafukia wale watu wote, na wakapotea katika ile ramani. Kwa hiyo sasa anachotaka tufanye siku ya leo, tuitamkie ardhi ifunguke, iwameze maadui wote, na ikishawameza iwafukie kabisa, alafu tuite moto uweze kufanya nini? Uweze kuwaunguza wale maadui, ili sisi tuondoke na ushindi, na vile vitu vyetu walivyovichukua virudi kwetu, ili vitusaidie kwenye safari ya kwenda kwenye nchi yenye asali na maziwa. Amen. Kila mtu asimame sasa. Simama. Kitabu cha Hesabu sura ya 16 ya kwamba ardhi ifungue kinywa chake na kuwameza maadui wote wanaofuatilia huduma yangu, maisha yangu. Ewe ardhi, meza maadui wote walioshikilia, wanaofuatilia uchumi wangu, kama akina Kora walivyozama kwenye ardhi, na mimi siku ya leo nawazamisha, nawafukia maadui wote wa maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nawafukia. Anza kuwafukia. Riko sakatana masaka shanda hali akasika tindaribo rinda la makereba hali akasika tana makoria orisakatene makara masaka lakeria rabaribabaria rikasena masaka shira landeria ribo bori masaka shira rika paskataranda hali nararake baskandare maporokosaya rika ribo rikarandaraba yandarabatiri makoria ulinamorake koskandaribo. Usete utani riko sikaranda yendere mapara masaka wafukie riko sikatandarabo fukia hao maadui riko sikatandaria ribo fukia, wanaanza kufukiwa riko sikatandaria rakia riba baba baba baba, adui yako anafukiwa riko na yaria randa, adui yako anafukiwa rika seketana masaka kama walivyofukiwa kina Kora, adui yako anafukiwa, fukia maadui wako rika seketana masaka shanda hali akasika tandara bakereba hali akasika tandaria ribo uli masaka tandara makeria, na wafukia maadui wote, maadui wote wa KKK Ministry, maadui wote na wafukia kama akina Kora, maadui wa kutafuta na kuokoa kilichopotea, maadui wa Nabii Uswege Mwaigaga, maadui wote, maadui wote, maadui wa kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea, ninawafukia kama Kora, maadui wote wa Nabii Uswege Mwaigaga, maadui wote wa wazazi wangu, maadui wote wa Nabii David Mgale, maadui wote wa KKKK Ministry nawafukia kwa jina la Yesu, kama akina Kora walivyofukiwa, ardhi ifunguke na kuwameza maadui wote wa kusudi, maadui wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninawafukia. Riko sakatana masaka shanda aliakasika tiro ribo remandori makara masaka tarariba keremanda alisaka tiro ribo alimonaya maramaseke tindaraba alikarasaka tariara ribo saka pariara randare makuria ulisakatira raba shakarandara makere makuria alisakatira raba rakosekatana masaka shira ulitiri rake boskanda rake baskanda remakuro matia riko sikatana masaka shira. Sema leo Naita moto uwamalizie hao maadui waliofukiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ule moto wa Eliya na uita uwachome kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita moto rakasakayanda arianda ramakeriba alitara rakia kaskato remaseketiririba rakia kaskanda moritana uritiri rakia baskataribo rakia keskanda. Choma moto maadui yote wa KKKK Ministry, choma maadui yote wa KKKK Ministry, choma maadui yote wa Nabii Uswege Mwaigaga, choma maadui yote wa kanisa hili, choma maadui yote ariakasekatana maadui wa uchumi wako, choma moto rikaseketana masrakashira randia rababarianda, maadui wa watoto wako, maadui wa nafsi yako, maadui wa biashara yako, maadui wa mifugo yako, maadui wa kanisa lako, rikasekatana masrakashira, choma moto rindarabakiriba ariakasekatana masaka oritararakia baskandaribo yandarabakirimakiria orisakatiribo, maadui wa huduma yako, rikasekatana masaka rakia keskanda koromotinia rikasekatara raba alitararakia kaskanda rebaterebo rakia baskanda tiro ribo shaka monaya shaka nakoria bali saka tinderibo bali monaya malamaseke rababababobo shandaria ribo ria rando rakasekatana masakashira, piga hao maadui rikosekatana masaka, maadui wa KKKK Ministry, maadui wa kanisa hili, rinda rabakereba shakaranda ribo shanda masaka palamakeria orisaka tiro raba yamaseketerebote rakasekatara maseke rababababa yederebo rikaranda rikaranda tirirakia paskanda alina morakia baskanda ribo rikaranda ribo kori moseketinda rabaraba yamo postaya koriakia keremando alamakoria rikosika tinia ribo bas naya tirirakia kerianda rempo postaya masliko shira rapotina potei masliko shara ria rando reba baba, maadui zako wamefukiwa na kuchomwa moto. Riko postaya masliko shira raba baba bobo raba baba bobo raba baba bobo shakaranda. Yani hata ule muda wa kuhuzunika hawana, kwa sababu wamesha sema wamefikiwa. Na muda ule wakati naomba peke yangu hapa nanena kwa lugha, Roho wa Mungu akawa ananiambia kwamba hawa, yani unavyonena kwa lugha tayari hawa watu ardhi imeshafungua nini, na wale watu wameshafanya nini, shatumbukia. Maadui wa KKK Ministry wameshafukiwa, maadui wa kusudi hili wameshafukiwa chini, maadui wa afya yako wameshafukiwa, maadui wa uchumi wako wameshafukiwa, maadui wote, hata maadui wa Nabii Uswege Mwaigaga nao wamefukiwa chini, wamefukiwa. Sema wamefukiwa kwa jina la Yesu, wamefukiwa na ule moto kutoka mbinguni umewachoma kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kinachozuia kusudi hili kimeondolewa kwa uwezo wa mkono wa Bwana, na moto wa Bwana umewaunguza maadui wote kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo nasonga mbele, naenda Kanani kwenye maziwa na asali na asali, makofi na vigeregere ya mandaraba reka poliakia kaskandari makorobotia masliko shira rando rimandorobotena mosia pasliko shara.